Sisi tunaadhimisha mafumbo yako ipasavyo. Tunakuomba sana, haya tunakutolea kwa heshima ya utukufu wako, yatufae kwa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tena kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alitokwa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala uache usemi kwako, ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kutakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana ye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako
Na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe yaletayo wokovu pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, jalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Pia tufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, uyalie kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Isaac Amani, na msaidizi wake Prosper Lyimo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wasifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani acheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu, nitafurahi na kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tujalie mapato ya wokovu ambayo amana yake tumeipata kwa mafumbo haya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kipindi kile kiwa bado tunateli kwa kweli kwa kwaya. Basi tunapenda kuwashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya, tunazidi kuombea neema na baraka. Lakini zaidi kama walivyosema, tuwatie moyo na pekee katika kuwachangia katika kununua zile kwa hizo kananda hizo kazi. Lakini njia mojawapo ya uinjilishaji katika familia zetu ni mara nyingi tukiingia katika familia au tukiwa tunatembea tembea, basi tunakuta wakati mwingine watoto muziki na video wanazoangalia kwa kweli inakuwa hazifai kwa maadili, lakini unapata nyimbo hizi kama flash inasaidia hasa katika kumlea mtoto. Naomba tumia fursa hii, tumia nafasi hii katika kueneza Injili, katika kumaza imani, lakini katika kuwavuta watoto kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi natakia Jumapili njema, Mungu atubariki sote. Jiandae kupata baraka.
Bwana